Kama kila mwisho wa mwezi unapata 50,000, 20,000, alafu upate milioni pap, unajua utakuwa wazimu.
Ne juu zimekuja pop. Alafu ni kitu hujaipata.
Pesa ni sabuni ya roho na pesa zinachafua roho.
Na pia pesa inaua.
Kuna mzee mwingine unakumbuka ati serikali inajenga Thiba Dam. Wale watu walikuwa na hayo mashamba hapo ambapo hiyo damu imejengwa, walipewa pesa mingi sana.
Napajua. Na wajua napajua.
Kuna mzee mmoja ambaye alipewa nadhani ni milioni 7. 7 million. Hajaiona pesa kama hizo maishani yake. Mzee akaona ehe, ndio hizi 7 million kwa akaunti yangu, okay. Haya. Ni mimi na pesa, pesa na mimi. Akasema sasa mimi hata sijenge nyumba. Mimi nataka niishi soft life.
Pia unajua ni mzee mzee labda ameteseka.
Anaelekea miaka 60 kipindi hicho.
Ameteseka sasa ni ile kukula vizuri.
Sasa anasema hii miaka yangu ya mwisho wa kuishi, wacha niishi hiyo soft life. Jamaa katoka kaenda. Huyo mzee alikuwa anaishi kwa hoteli. Si kwamba alinunua hoteli, analipa room.
Rent.
Ni kama rent. Hiyo hoteli alikuwa anaishi, ya tuseme tu alikuwa anaishi kwa sababu alikuwa
Na pesa.
Alipa 3 months. Room ya hoteli 3 months. Na hiyo room alikuwa analipa 300, 3000, 3000, 3000, I think 3500 kwa siku.
Pan, pa.
Si mwezi, kwa siku.
La haula. Lakini ana hela.
Pesa zipo.
Hiyo ni pesa kidogo hiyo.
Pesa zipo. 3,500 nini sasa? Alafu hakununua gari. Akaenda akachukua taxi. Siona taxi wenye mataxi huko town. Kamwambia sasa wewe, hii gari ni yangu na wewe ndiye dereva wangu. Ili gari lisitoke kwa hapa hii parking ya hoteli sasa. Nikitaka kwenda mahali nakwambia tunaenda, unanipeleka. Taxi kila siku alikuwa nadhani alikuwa analipia 4500, 4000, 5000 hapo kwa siku. Usiku na mchana taxi inakaa hapo. Sasa mzee akiwa kwa room yake ya hoteli, angalia kwa dirisha, gari langu bado lipo. Alafu akasema mimi nimechoka na mke wangu, nimechoka na hawa wanawake wa rika yangu, nimechoka na hawa wanawake ambao hawajasoma.
Amechoshwa sasa.
Kaambia taxi driver, nenda unitafutie mrembo wa university graduate.
Hata paka mzee kunywa maziwa.
Huyu driver wa taxi si ameambiwa aende alete graduate. Kenda tu hapo town, katafuta wale mama wa kujiuza wale. Msichana akapambwa vizuri. Alafu sijui aliomba gown wapi, atakapigwa picha na magauni zile za kugraduate. Ni kama kwa sababu aliambiwa lazima kuje na evidence ame graduate. Mzee akapelekwa picha, nimepata mrembo, hata picha yake akigraduate ndio hii. Ni mrembo tu ameokotwa huko nje. Sema mlete sasa. Tukule maisha sasa. Mimi na mimi na pesa na mimi na mimi na huyu mrembo tukule maisha. My friend, within 1 year mzee hakuwa na kitu.
Mwaka mmoja tu milioni 7 hamna.
Hamna. Si anataka anunulie mrembo shamba sijui wapi, na shamba likinunuliwa linaandikwa majina huyu mrembo.
Sasa hivi yuko wapi?
Amekufa juzi, na baada yake kufukuzwa kwa ile hoteli ambayo alikuwa anaishi, alikuwa anaishi kwa zile nyumba zinakuwa abandoned huko town. Alizaliwa maskini, akatajirika, alafu akafilisika, akakufa maskini.
Lakini tukiwa hapo hapo kwa hawa wazee waliuziwa, nini? Shamba zao ziliuzwa. Kuna mwingine naye kwa hiyo town, ako ka town kako hapo kanaitwa Karia. Sasa alikuwa anaenda kwa klabu. Ni mtu pia alikuwa na shida, mtu amezoea makegi. Sasa anapata watu wanasherekea keki. Anazichukua zote anamwaga. Anawaambia haina haja Mkunywe dawa ya kupulizia nyasi. Nikiwa hai, iwezekani.
Siwezi ruhusu.
Iwezi. Kwanza anawaitishia nyama, wanakula nyama vizuri, choma, alafu anawaambia itizeni mizinga, itisha mizinga. Mzinga utakao kubamba uchukue. Sasa hivyo ndivyo hali. Sasa hivi hana hanani. Hana kitu chochote, hana.
Kuna jamaa mwingine na si hii maneno matumizi ya pesa imetokea wapi? Kama kuna kitu kigumu kwa haya maisha ni kitu inaitwa financial discipline. Si wengi tuko nayo. Na nimekuwa na rafiki yangu polisi. Jamaa alikuwa anaenda anachukua loan. Akichukua loan, badala aende, ametoka Western, badala aende aendeleze kwao nini nini. Anaingia kwa bar. Anasema sasa leo nimenunua mitungi miwili ya keki. Kila mtu ambaye ataingia namjua simjui, awekewe keki, nimelipa. Jamaa na yeye pia anakunywa.
Yeye anakunywa keki pia.
Anakuja bar fulani ananunua mitungi miwili ya keki. Enda bar nyingine anunua mitungi miwili ya keki ama mitatu.
Na sasa hizo hela ni za loan.
Ni loan, amechukua mkopo kwa bank. Jamaa unaingia kwa bar saa 2 asubuhi, unapata afande anakunywa hapo na uniform hizi zao za blue na kofia ameweka hapa vile wanaweka hapa kwa bega. Jamaa ako na keki kwa bar na uniform. Unashangaa, sasa hapa nitakunywa ama nitashikwa?
Hapa.
Within a week or so. Mkopo umeisha. Anabaki na madeni. Akapelekwa rehab, akatoka, akarudi aka relapse tena, akarudia pombe, akaenda anachukua mikopo, anaingia kwa bar anasema sasa, anaambia waiter, hizo hao watu wote wamekunywa, kila mtu ambaye hajalipa kwanza chukua pesa zake. Akulipe hiyo ndeni yako nayo. Waiter anachukua pesa, anachukua pesa. Basi kuanzia saa hii hadi ambapo nitatoka, bili ya watu wote wako kwa hii bar ni yangu. Na ni loan amechukua. Jamaa sijui
Na ukunywe utakacho.
Si ndio? Wewe bora tu niko. Mimi ndio nanunua pombe. Bili yote ninaleta hapa. Sasa hapo pesa zinaliwa. Hata mawaiter wanakunywa. Kila mtu. Hata ambao walikuwa wameokoka wakaacha pombe jana wanarudia pombe tena. Ni free.
Na pia wanapigiana simu.
Si ndio? Hapa kuna jamaa mwingine hapa.
Hapa kuna tajiri.
Kuna mjinga, kuna tajiri mjinga hapa.
Kuna tajiri fala amekuja.
Financial discipline. Na ndio huwa naambia mtu. Kama umepanga kufanya kitu fulani. Tuseme kile kitu ambacho unataka kufanya kitakugharimu kama 50,000 ama 100,000. Ushapata 100,000. Kwanza cha kwanza unafaa ni kufanya kile kitu ulikuwa umesema utafanya. La sivyo my friend, utabaki ukitoa
Ukidodoa tu, ukidodoa 1,000 hivi, ni hivyo.
utabaki kusema kuna siku nilikuwa na 100,000.
Alafu kikaniramba.
Wewe ushaipata pesa ukachizi.
Mimi nakumbuka nilikuwa na chimba. Napanda kahawa. Hali si hali, yani sina sinani. M-Pesa ni zero. Alafu kuna madam fulani nilikuwa nimepiga picha wa Ruiru. Nikampiga picha nikamtumia za birthday ya mtoto wake. So alikuwa ameniambia we ngoja. Sasa mimi nachimba kahawa, hali si hali, hali. Sasa kwenda kuangalia saa nikapata confirmed. Sasa nimekapata hapa. Nimekapata sikaoni vizuri. Nikakafinya, bonyeza, kakaenda kwa hiyo message. You have received 7,000. Sasa unaweza chimba?
Hapana. Ai.
Unachimba wapi bana?
Hapo nakwambia hata kuna kuoga.
Hiyo kazi inakuwa sasa ni kazi ngumu, ni ya punda.
Unavaa tu nguo safi.
Ni kazi ngumu.
Sababu ya 7,000.
Kazi ngumu naachia punda. Na pia niko na jamaa najua anafanya hii kazi ya kupasua kokoto. Unajua Venye ni kazi ngumu.
Ni ngumu sana hiyo.
Kuchimba, kubeba, kupasua. Ni kazi ngumu sana. Kujaza hiyo wheelbarrow inakuwa ni kazi ngumu sana. Sasa wakati anakuja kununuliwa hiyo kokoto, inawekwa, unajua anaendanga kwa klabu akuwa amekimbia.
Yeah?
Atembei, kukimbia, yani hu, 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 hu. Ndio venye amechoka. Yani afike hapo. Sijui ama ni isiwekwe maji ama nini, lakini anaenda kama amekimbia. Alafu tuseme amepewa 6,000. Jioni hana.
Hey.
Amelewa, ameanguka, ameporwa, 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 asubuhi hana. Kwa hivyo pesa sijui inakuanga imerogwa ama nini.
Pesa. Pesa kwanza kama umezoea pesa kidogo alafu ukapata pesa mingi mara moja ghafla tu. Una chizi.
Na sana sana hizo vitu zinafanyikia wale watoto wa kiume.
Si ndio? Sasa mwanaume umezaliwa na shida, umeoa kwa shida, yani tabu tu inakufuata. Yaani hata ukionekana tu hivi unatembea, wewe tunakuona tu wewe ni umejaa shida tu peke yake.
Inaonekana.
Sasa ukipata pesa ndio unataka kuprove a point. Na hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha kujaribu kuprove a point. No. Number one, never explain yourself. Never try to prove a point. Wewe ishi maisha tu vile unataka.